Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katika kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linaendelea kufanya operesheni mbalimbali za kupambana na makosa ya kiuhalifu, hususan kwa kushirikiana na wananchi. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi wema limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili sugu waliokuwa wanatafutwa kwa siku nyingi, ambapo wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya unyang'anyi wa kutumia mapanga na shambulio la hatari. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira kama ya saa 2 za usiku hadi saa 3 za usiku katika maeneo mbalimbali ya Bububu Kijichi, Mwanyanya, Mbuzuni, Kizumbani na Kikangoni wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi imefanyika doria na misako ili kuwakamata wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ikiwemo uporaji, wizi, unyang'anyi na mashambulio. Katika doria hiyo tufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wamehusika hususan siku za nyuma katika tukio la mashambulio ya hatari, na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Mohamed Masud Mohamed, huyu ana miaka 20, ni mshirazi wa Bububu Kijichi. Wa pili ni Ali Seif Saidi, ana miaka 20, ni mshirazi wa Bububu Kijichi vile vile. Watuhumiwa hao wanashikiliwa kituo cha polisi Bububu na watafikishwa mahakamani upelelezi utakavyokamilika. Wito. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi ili kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu na matukio mengine ili kudumisha amani iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi lina thamani sana mchango wenu na ninaendelea kuendeleza ushirikiano kwenu. Kwanza nikueleze jambo moja, mwandishi wa habari. Hilo neno panya road hatutaki kulisikia ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Huko nilikotoka libaki huko. Mikakati yetu sisi, mikakati yetu hapa mkoa wa Mjini Magharibi ni kumake sure kwamba, ni kuhakikisha kwamba uhalifu wa kunyang'anya hasa kina mama simu, kukata watu mapanga hautakuwepo. Na tunaomba sana wazazi wawe karibu na watoto wao kwa kufuatilia vijana wao. Kwa mfano, kuna vijana wanaenda kuzurura tu, mzazi anaingia nyumbani chumbani kulala au nyumbani kwake kulala kuanzia majira ya saa 3, saa 4, saa 5, baba na mama washalala, lakini kijana anakuja nyumbani saa 7, saa 8. Kwa nini baba wewe mzazi usiulize kwamba mtoto huyu ametoka wapi? Kwa hiyo natoa rai kwa wazazi wafuatilie watoto wao kwa undani sana, kujua matendo yao, wanafanya nini huko wanakokwenda, wanaenda kufanya nini. Kwa sababu kuna vijana wengine licha hata kuingia usiku kwenye majumba yao, wamekuwa wakija hata baada ya siku 2 3. Wewe mzazi hufuatilii, hujui mtoto alikuwa wapi, hujui alikuwa anafanya kitu gani. Na zaidi tuombe tu sana vyombo, taasisi zingine kama vile dini zote kwa ujumla, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, tuwaombe sana viongozi wale wawe wanatoa elimu kwa vijana wetu hawa, angalau waelewe kwamba mambo wanayoyafanya, kwa mfano kumnyang'anya mama simu, baba simu, kijana mwenzio simu, sio jambo sahihi, na hili hata Mungu hapendi. Na waelewe tu kwamba vijana hawa kuna leo na kesho. Kinachotakiwa ni kufanya kazi sahihi. Hizi wanazofanya hizi hazitawafikisha mahali popote. Zanzibar yenye uchumi wa bluu, fursa ni nyingi. Vijana wajitahidi wafanye kazi kwa nguvu na kwa moyo, watafanikiwa tu katika maisha yao. Lakini hizi kazi zingine hazina msingi wowote wa maisha, ni kwamba matokeo yake wataishia mahali ambapo sivyo. Hivyo nitoe wito vijana wafanye kazi kwa nguvu sana na kwa kujituma sana, mafanikio yatakuwepo mbeleni. Asanteni.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.